Kiambu County Government, through Water and Environment Department, has ordered immediate closure of illegal dump site within Ndumberi Township in Kiambu Sub-County after unknown people who operate private garbage collection started dumping at the land owned by the county. Residents raised the alarm, lamenting of bad smell emanating from the site and possible illness if the area becomes a dumping site. David Kuria, the county CECM in charge of, directed that the land be cleared and the garbage relocated to the official dump site, adding that those who will be arrested for dumping on a designated zone will be prosecuted in a court of law. He said the department will hold a public participation forum with the residents for them to discuss and decide on how this piece of land will be transformed and become useful to the parties.
Kulingana na ile ripoti nimepata na kujionea hapa, inaonekana ni watu wanakuja usiku kumwaga takataka, ambapo hiyo ni kinyume cha sheria. Tena hii ni shamba ya serikali na hiyo ni hatia sana kwa mtu kuja kuweka takataka bila idhini ya serikali. Kwa hivyo nimeagiza mara moja kwamba hapa tufunge na tutoe uchafu, alafu tutakuja baada ya siku moja, I mean, baada ya tuseme wiki moja tutakuja kuwasiliana na kuongea na wananchi tujue vile tutafanya hii. Lakini kutokana na ile mwagizo ama directive ya governor, ametuambia lazima tuwe kila pahali tuwe na kitu tunaita green park. Na hapa nimeona ni sehemu nzuri sana tunaweza kuwa na green park ya hao jamaa hapa na jamii, ili watoto wao wanachezea hapa. Nimepatiana onyo kutoka saa hii ya kwamba mtu akipatikana hapa tutamshika na tutampeleka katika makoti kulingana na zile sheria tunayo. Lazima ajibike. Na hiyo ni onyo ambayo inaanza sahihi.
The county government of Kilifi has unveiled a unit in the health department to ensure